Jambo na karibu. Hii ni Kizimbani ya kabisa ya mwaka 2021. Na mimi ni John Deki na leo namleta kwenu ni mwanahabari mwenzangu, lakini yeye yupo katika upande wa pili kule masuala ya kimchezo. Ni afisa habari wa klabu ya KMC. Wao wanajiita wana Kino Boy, lakini pia wana jina lao hivi sasa wanasema Pira Mapato, Pira Kodi, wengine wakiwa na Pira Biriani, wengine wakiwa na Kazerona. Majina haya ambayo yamekuwa yakitambulisha vilabu, na hili la Pira Kodi na Mapato yeye ndo amekuja nalo. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza naye mambo kadha wa kadha. Ni Christina Mwagala ambaye tutakuwa naye leo Kizimbani. Karibu sana Christina.
Asante sana.
Karibu. Hii ni Kizimbani, tumekualika kwa mara ya kwanza 2021. Wewe ndo unakuwa mgeni wetu wa kwanza.
Ndio. Hakika nitakuwa na bahati sana.
Kizimbani ipo kwa udhamini mkubwa wa Grace Product, wazalishaji na wasambazaji wa vipodozi asili, wakiwa na Grace Shampoo, lakini pia dawa ya meno ya Zoa Zoa ambayo inapatikana kwa wakubwa pamoja na watoto. Wao ndio wanatupa kebli ya kukufikishia hapo Kizimbani kwa siku ya leo. Hivyo wasiliana nao, lakini pia fika pale Tabata Segerea, ndio makao makuu yao yako pale. Katika lango lile la kutoka daradara utaona tu gorofa kubwa pale. Fika kukutana na Dr. Elizabeth Kilili, yeye atakupa ushauri wa vitu gani utatakiwa kutumia na kutokana na madhara ambayo utakuwa nao au uhitaji wa ambao utakuwa nao wewe. Wako pale Tabata Segerea pia, lakini mikoani pia wanapatikana kwenye maduka ya Mangi pamoja na pharmacy. Wao ndio wanatupa nguvu ya Kizimbani hii leo mwaka 2021. Christina, karibu sana bwana. Kwa mara nyingine Kizimbani imekualika kufahamu mambo kadhaa yanayohusu kazi yako na yanayohusu mambo yako binafsi ambayo utapenda kuyazungumzia, lakini kubwa zaidi tutataka kufahamu kuhusiana na klabu yetu KMC.
Asante. Asante. Ndio.
Maana ndo watoto wa Dar es Salaam hapo. Ukizungumzia KMC unazungumzia Dar es Salaam, Kinondoni ndo Dar es Salaam yenyewe.
Dar es Salaam yenyewe. Ndo Dar es Salaam yenyewe.
Kila mtu ukimuuliza mjaje mjanja mjini hapa atakwambia basi nimetoka Kinondoni.
Mama natoka Kinondoni.
Kwa hiyo karibu sana.
Ni kweli kabisa, asante.
Moja kwa moja tuzungumze kabla ya kuwa huyu Christina ambaye tunamfahamu hivi sasa ambaye yuko KMC afisa habari. Christina mwanzo alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini?
Christina, awali nilimaliza chuo Royal mwaka 2013 Disemba, na mwaka 2014 nilifanya kazi gazeti la Jambo Leo kwa kipindi cha miezi 4 hivi, na nikaweza kuitwa na kampuni ya gazeti la Raia Mwema na Raia Tanzania. Kwa hiyo nikafanya kazi pale mpaka 2018. Baada ya hapo gazeti likawa limesitisha uzalishaji. Kwa hiyo nikaendelea na mambo yangu, lakini haikuchukua muda sana, baadaye nikaja nikapata kazi manispaa Kinondoni kama afisa habari na mahusiano wa manispaa ya Kinondoni. Na hivyo mwaka huu sasa katika msimu wetu wa tatu wa kushiriki ligi, basi nikapewa barua na mabosi zangu sasa kazini kwamba sasa tunakuongezea majukumu, utaenda kuwa msemaji wa timu ya KMC.
Safari yako ya kuwa afisa habari wa KMC ilikuwaje? Ina maana ni uongozi tu uliamua wenyewe bila wewe mwenyewe kuwa kuomba hiyo nafasi, ama uliomba hiyo nafasi na wao wakaridhia kwamba unastahili kuwa afisa habari wa KMC?
Mimi ni mtumishi wa manispaa. Kwa hiyo kama ni mtumishi wa manispaa na timu ni timu ya manispaa ya Kinondoni. Na ni timu ambayo ipo ndani ya manispaa ya Kinondoni, kwa hiyo na sisi ni watumishi wa manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba sasa tunakuongezea jukumu hili, haina lazima wewe kuomba, kwa sababu hatusikuomba, ila tu ni kwamba ni bodi inakaa, kwamba bodi ilikaa ikasema sasa safari hii inatakiwa tuwe na msemaji ambaye anatoka hapa kwenye manispaa yetu. Kwa hiyo wakaangalia na kwenye kitengo na manispaa kuna kitengo cha habari na mahusiano kutoka idara ya TEHAMA. Kwa hiyo tuko watano. Kwa hiyo akaona sasa katika wale watano tuchague mmoja. Kwa hiyo basi wakapendekeza jina langu na hivyo likapita, na nikapewa barua kwamba sasa Kwenda kuwa msemaji wa timu. Lakini sio tu utakuwa msemaji wa timu, kwa hiyo utafanya kazi huko, hapana. Utafanya kazi za huku utakavyokuwepo, utafanya kazi za huku, lakini pia ukiwa umesafiri basi utafanya kazi za timu, lakini ukirudi utafanya kazi za timu, lakini pia utafanya kazi za manispaa.
Wakati unafanya kazi ya afisa habari wa manispaa ya Kinondoni, uliwahi kufikiri kwamba ipo siku utakuwa afisa habari wa klabu yoyote hapa Tanzania?
Sikuwahi kuwaza, kwa sababu sikuwahi kuwaza kwamba ninaweza nikaja kuwa msemaji wa timu yoyote. Sikuwahi, kwa sababu najua kabisa mimi ni mtumishi wa manispaa. Zaidi na zaidi ndio kwamba ni malengo yangu yalikuwa ni kuendelea kujiendeleza zaidi kielimu ili hapo baadaye niweze kufika mbele zaidi. Kwa hiyo hii ambayo imekuja ni sehemu ya kazi, lakini pia haimaanishi kwamba kuwa msemaji wa timu yale malengo yangu sasa ambayo nilikuwa nayo yatakuwa yamekufa. Hapana, yataendelea.
Unahisi ni kitu gani ambacho kiliwashawishi viongozi wewe kukuchagua kati ya hao maafisa habari watano uliozungumza kuwa wewe afisa habari wa KMC? Kitu gani ambacho unahisi kwako kilikuwa cha ziada zaidi kuwazidi wengine? Wewe ulikuwa unaifuatilia hiyo club au ni mtu ambaye ulikuwa na safiri na KMC pia ikienda kwenye mechi mbalimbali?
Hapana, yani huwa hawachukui mtu kwa sababu ya hivi, hapana. Labda ni wao tu kwamba wanaona kwamba sasa tunachukua mtu mmoja. Yaani kwa sababu haukuwa ni mjadala kwamba huyu aseme huyu hapa na hapana, haikuwa mjadala. Lakini pia sio kwamba nilipendekezwa nikawe msemaji wa timu kwa sababu labda nilikuwa nasafiri na timu, hapana, kwa sababu wote pale hatujawahi kusafiri na timu. Ni watu ambao tunafanya kazi za pale pale. Kwa hiyo ile ni sehemu tu kwamba kwa sababu wote ni watumishi, anaweza hata mimi leo nisiwepo, anaweza pia simkutana labda msimu unakuja akasema basi mwingine aende pale, kwa sababu ile ni timu ya taasisi ya serikali na sisi ni watumishi wa manispaa ambao ni serikali pia. Kwa hiyo hachukuliwi mtu kwa sababu ana uwezo sana au labda anafuatilia sana timu, hapana. Ila tu ni kwamba kwa sababu ni mtumishi basi ataenda kufanya kazi hiyo. Kama ambavyo tu hata mtu mwingine pia angepewa nafasi nyingine, as long as kwamba ni shughuli ambazo zinahusiana na manispaa ya Kinondoni.
Kwenye ligi yetu ligi Tanzania bara tuna maafisa habari wawili tu wanawake, ukiwepo wewe pamoja na afisa habari wa JKT Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Umekuwa afisa habari na umekuja na staili yako, tunaweza tukasema hivyo, lakini unahisi jinsi ambavyo umeanza kuwa afisa habari wa KMC, umeitangaza KMC kwa watu ambao walikuwa hawaifahamu, unaona kwamba umeifikisha mahala fulani ambapo mwanzo haikuwepo?
Nimeingia kuwa msemaji wa timu KMC, kila mtu anaifahamu kwa sababu ni inashiriki msimu wa tatu sasa kwenye ligi. Msimu wa kwanza ilifanya vizuri, msimu wa pili ilifanya vizuri, na msimu huu pia tunatarajia kufanya vizuri. Kwa hiyo pale ambapo nimekuta sehemu ambayo iliyokuwepo, sasa na mimi natakiwa niendeleze pale. Lakini sio kwamba nimekuta timu labda haiko vizuri sana sasa mimi nimeipeleka, hapana. Ila waliokuwepo walifanya kazi, walitimiza majukumu yao kwa nafasi zao. Kwa hiyo na mimi nimeingia pia, nitafanya kazi zangu na kutimiza majukumu yangu vizuri kuhakikisha kwamba timu inasonga mbele. Lengo ni kwamba sio uonekane kwamba, unajua kwenye serikali huwa hatusemi nitafanya kitu ili ndio onekane the best. Hapana, ila unafanya kitu kwa maslahi. Yaani hatufanyagi kitu kwa maana ya ubinafsi. Tunafanya kitu kwa maana ya maslahi ya taasisi. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu na naendelea kama unavyoona hivi sasa. Kunaendelea kujitahidi kadiri ninavyoweza kuhakikisha kwamba timu ya taasisi yangu inakuwa zaidi ya pale ambapo nimeikuta. Na inakuwa kwa namna gani? Ni timu yenyewe kuhakikisha kwamba inafanya vizuri, lakini na mimi kama msemaji kuitangaza vizuri timu yangu.
Hivi kuwa afisa habari wa klabu lazima uwe na maneno yale ya chokochoko, yale ya kukerakera hivi? Kwani hamwezi tu mkazungumza kwa kawaida tu kwamba leo tuna mechi, tunacheza na timu fulani, tunawakaribisha mashabiki uwanjani, mpaka uwe na maneno yale ya kukera kama pila mapato, si pila kodi? Hakuna tu njia nyingine rahisi mtu akaelewa?
Sio kwamba eti ni lazima utumie maneno. Yaani kwanza hata ukiangalia, unajua kila timu inakuwa na slogan yake. Na kila afisa habari au msemaji anapoingia kwenye klabu ana namna ya yeye kuweza kujitambulisha au kuitambulisha timu yake. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba kila mtu anakuwa na staili yake ya kuzungumza. Kwa maana anayezungumzia JKT Tanzania hawezi kuwa na staili ambayo anaizungumzia KMC. Anayezungumzia Mbeya City hawezi kuwa na staili labda anayezungumzia Namungo. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na namna, hata akisikiza ai hii ni KMC. Kwa hiyo lakini pia sio lazima ukawa na maneno ya hashi, kwa sababu unapokwenda kuzungumza unapeleka taarifa kwa jamii, kwa watu wa marika yote, kwa sababu mpira wanafuatilia watoto mpaka watu wazima. Kwa hiyo sasa ni lazima uangalie maneno ambayo unaweza ukazungumza ili yasiwaboe watu. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza chochote, timu yako inakwenda kucheza, unaangalia timu inaenda kucheza na nani. Let's say unaenda kucheza na Mbeya City. Unajua kabisa kwamba Mbeya City wale kule wao hasa wanachofanya ni shughuli gani, labda wanalima mpunga au wanatengeneza kitu gani. Kwa hiyo utatengeneza maneno ambayo sio ya kuwakera wala sio ya kuwaudhi, lakini ili mradi tu uhakikishe kwamba ujumbe ufike, tunakwenda kucheza na timu ambayo ipo katika 1 2 3. Kwa mfano wanapokuja labda let's say unaenda kucheza na Azam. Tunajua kabisa Azam wanafanya shughuli gani kama Azam, ndio maana ikaitwa Azam, kwa sababu Azam yenyewe timu imetokana na zile product, kwa sababu kila product yes, sawa.
Product, yeah.
Kwa sababu unajua kabisa Azam wanatengeneza mikate, Azam wanatengeneza ice cream, kuna soda, kuna kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukatumia yale maneno kwa maana ya kuleta mvuto kulingana na timu ambayo unakwenda kukutana nayo. Wale walikutana na KMC unajua kabisa manispaa ya Kinondoni wao wanakusanya mapato, wanakusanya kodi, wanafanya kitu fulani. Kwa hiyo yeye naye anaweza akaja kwa namna yake kwamba tunaenda kwa watoza ushuru, tunakwenda kwa kata mbili, tunaenda kwa kata nini, tunaenda kwa kitu gani. Kwa hiyo yale ni maneno ambayo yana attract mtu kuendelea kusikiliza, lakini haimaanishi kwamba tunahitaji kumkera.
Unafikiri staili ambayo umekuja nayo hiyo ya pira mapato, pira kodi limeitambulisha KMC ambavyo ulikuwa unahitaji?
Yeah, imeitambulisha kwa sababu hata unapofanya kwa sababu huwa nafanya follow up kwamba hivi nikizungumza pira spana, pira kodi, pira mapato inakoje. Kwa hiyo nilifanya follow up nikaona kwamba sasa hivi watu ni pira spana, pira mapato. Kwanza kuna mtu mwingine anakuambia kwa nini unasema pira spana? Kwa nini unasema, yani sasa ile tu mtu kuanza kujiuliza hivi kwa nini pira spana? Hivi kwa nini pira mapato? Yani ile tayari ushamtengeneza mtu attention ya yeye kuendelea kusikiliza au ya yeye kuendelea kuifuatilia. Hivi anaposema pira mapato, kwani wakicheza pale uwanjani kuna hela zinamwagika? Anaangalia mpira, anaifuatilia timu yako. Wanaposema pira spana, kwani kunakuwa na magari pale yanatengenezwa uwanjani? Lakini baadaye kulingana na timu inavyofanya basi kumbe ndio maana anasema pira mapato au pira spana au pira kodi. Kwa hiyo kwa namna yake imeweza kututambulisha vizuri, lakini pia sio kutambulisha tu timu, hata kunitambulisha na mimi. Yule mama wa pira spana, mama wa pira mapato, mama, yani kwa hiyo sasa yani tunakuwa tunaenda kwa namna hiyo, lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba timu yangu inaenda juu zaidi, kwa sababu tunatamani siku moja KMC FC iwe ni timu ambayo kwa kweli ni timu kubwa. Yani ukimtajia mtu yeyote anajua kabisa kwamba unataja timu ya namna gani, kama ilivyo ambavyo kwamba sasa Simba na Yanga jinsi zilivyo. Simba na Yanga ni timu ambazo zimejiwekeza kwa muda mrefu, kwa hiyo zimejibrand kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo leo ukiangalia kwamba wana mashabiki zaidi, Yanga ikisema inacheza uwanja mzima unajaa. Leo hiyo hata mtoto mdogo ukimwambia kuhusu Yanga au kuhusu Simba anajua kabisa kwamba unazungumzia kitu gani. Kwa hiyo tunahitaji na sisi siku moja, kwa sababu tunaamini kwamba inawezekana. Ni namna tu sisi wenyewe ambavyo tunaweza tukaijenga timu yetu kuhakikisha kwamba inafika mbali zaidi.
Mtazamaji, hii ni Kizimbani na leo tuko na Christina Mwagala ambaye ni afisa habari wa klabu ya KMC. Wao wanasema pira spana, pira kodi, pira mapato. Yaani hapo sasa utajua mwenyewe, na yeye yuko hapa anajaribu kutuelezea kwa nini haya majina matatu yamepatikana. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Glace Product. Tutarejea hivi punde, usiondoke.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa Is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Karibu tena, hii ni Kizimbani ya mwaka 2021 ikikujia na mwonekano mwingine, lakini pia mtangazaji ni yule yule. Mimi ni John Deki na nitaendelea kuwa nawe tu afya ikiendelea kuwa njema kama nilivyo hivi sasa. Na leo niko na afisa habari wa KMC Christina Mwagala. Tunazungumza naye mambo mengi tu yanahusu yeye na yanahusu kazi yake. Christina, sasa hebu twende tuzungumze vizuri kuhusu KMC. KMC bwana, msimu wa mwaka 2020-2021 ambao tunaendelea nao tukiwa kwenye mzunguko wa pili. Mwanzoni mlianza kwa kasi kubwa sana, tukasema sasa KMC wameamua wana jambo lao kwamba msimu huu huenda wakafanya mapinduzi makubwa. Ghafla tu tunashangaa pumzi inazidi kuwa ndogo. Sasa hivi mko nafasi ya 7. Nini shida? Nguvu ya soda au?
Wewe unahisi KMC haiwezi kufanya mapinduzi yote?
Nimekuuliza wewe, kuna shida gani?
Yaani mimi nakuuliza.
Kwanza kwa mpaka sasa hivi mko nafasi ya 7.
Na mimi sasa nakuuliza. Labda unahisi KMC
Nini sasa? Watu KMC ndo wanakutazama pale, ndo wanataka uzungumze nao, sio mimi.
sawa, yaani
Mimi nazungumza nilichowasilishiwa.
kwa sababu wewe umejaji.
Kuna watu kule KMC lialia wanasema bwana, si afisa habari yupo, muulize bwana kuhusiana na timu yetu, mbona vipi hatuelewi.
Wewe umejaji. Ndio. Timu unajua ni kweli tulianza vizuri, na kati tunaanza tunaingia katika msimu huu wa 2020-2021 tulisema kwamba tunakuja na mkakati wetu hakikisha kwamba katika msimu huu tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kitu ambacho tunasema kabisa kwamba kinawezekana kwa sababu hatuhitaji kutoa nafasi kwa timu mbili ambazo zinasema kwamba siku zote kwamba wao ndio wamekuwa wakongwe wa ligi. Kwa hiyo tulianza vizuri katika michezo kadhaa, lakini pia tulikuja baadaye tukasuasua, lakini pia tukarudi tena kwenye form kwamba tulianza vizuri lakini pia tunarudi tena katika nafasi yetu ile nzuri. Na baadaye katika tunaenda kumaliza pia hatukufanya vizuri sana. Kwa hiyo ni sio kitu ambacho kwamba hata sisi pia tunaridhishwa nacho, ni kitu ambacho kwamba tunasema hapana, kwa nini tulianza vizuri lakini tumefika hivi. Sasa maswali na majibu hayo ambayo tunaweza tukauliza ni makocha, lakini pia baada ya mazungumzo wakatueleza kwamba kuna sababu za hapa na pale. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuzirekebisha, tuhakikishe kwamba tunakwenda kufanya vizuri, kwa sababu kikubwa kinachotakiwa ni kwamba tulifanya maandalizi ya kutosha, tukasajili vizuri. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba kwenda kufanya vizuri katika msimu huu.
KMC kuna wakati iliyumba kidogo, wakati wewe hujaingia kuwa afisa habari. Nikaendeshwa varangati pale, baadhi ya watu wakasimamishwa, baada ya wengine wakaondolewa kwenye nyadhifa zao. Haikupi pressure wewe katika utendaji wako wa kazi kwamba linaweza likakukuta hilo jambo?
Unajua unapofanya kazi lazima kila mmoja huwa anafanya kazi kwa maana ya kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo inapokuja kutokea matokeo mabaya huwa inakuwa ni bahati mbaya. Lakini pia ni kwa nini wewe ukutane na matokeo mabaya hali ya kuwa wewe umejipanga kupata matokeo mazuri? Kwa hiyo mimi sina pressure, yani sihofii chochote, kwa sababu ninaamini utendaji wangu wa kazi, ninaamini kile ninachokifanya. Lakini pia uongozi wangu pia ninauamini kwa sababu tunafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo lolote kweli linaweza likatokea, kwa sababu unajua hili ni swala zima la mpira. Unajua mpira mambo yake jinsi yalivyo. Tunashuhudia hata huko wapi, yani nchi za wenzetu kwamba timu inapofanya vibaya unaweza kukuta benchi zima limetimuliwa, sijui uongozi mzima wa timu umeondoka. Lakini kwetu sisi hatutarajii kitu kama hicho kikiwepo, kwa sababu pale tunapoona kabisa kwamba kuna changamoto tunakutana nayo, basi tunakuwa ni haraka zaidi kuikabili ili kwa ajili ya kwenda ya kuweza kuinusuru timu yetu na kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo katika akili zetu hatufikirii kwamba kuna siku tutafanya vibaya uongozi mzima tukatolewa. Tunachofikiria sisi ni kuhakikisha kwamba tufanye vizuri zaidi ili isije ikatokea hiyo changamoto ya uongozi kutoka.
Wewe ni mchanga kwenye industry hii ya uafisa habari wa vilabu, sizungumzi huku kwingine. Kwenye harakati zako za kazi kwenye vilabu hivi kuna maafisa wengi wa habari na wana maneno kweli kweli, na wewe umekuwa mtu ambaye unazungumza maneno, mtu akusikia shabiki anaweza akasema, dada huyu mbona kama vile tunafungwa kabla ya mechi. Kuna maneno yoyote ambayo afisa habari yalikukera na alizungumza nini labda na kwa matokeo ambayo mliyapata kwenye mechi labda yoyote ambayo mlicheza?
Maneno kihalisia ni kwamba unapokwenda kucheza huwa unatarajia kupata. Sisi tunavyoenda kucheza, kwa maana tunafanya maandalizi, huwa tunajiandaa kuona kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo inapotokea tofauti, huwa siangalii maneno atakayozungumza labda wasemaji wa timu nyingine, ila naangalia mashabiki zangu nitakwenda kusema nao nini, kwa sababu nina magrupu ya mashabiki wananiuliza, madam, nini kinafanyika, nini kinatokea, kwa nini madam inakuwa hivi, kwa nini inakuwa hivi. Kwa sasa mimi ni kujiandaa na kuandaa wale kisaikolojia kwamba jamani, hapa tumepitia pabaya, kwa hiyo tunahitaji kufanya hiki, kwa hiyo tuendeleeni kusapotiana, tuhakikishe kabisa kama tunafanya vizuri. Lakini huwa mimi sisikilizi zaidi maneno ya huku ambayo yanatoka labda nani kasema na kasema, huwa sifikiri, na hata sidhani kama hata kwenye masikio yangu alishawahi kutokea. Kwa hiyo cha msingi mimi huwa naangalia tu nimesimama wapi, natakiwa kufanya nini, natakiwa kwenda wapi basi.
Mechi gani ambayo kwa hivi sasa unaikumbuka ambayo uliumia kwenye kazi yako ya afisa habari, ulitarajia matokeo mazuri lakini hukuyapata, labda kuna tukio ambayo yalitokea ukasema haya sio la kiungwana, na ni mechi ipi? Kama ziko mbili unaweza ukasema.
Kwa kweli ukiniambia katika swala la mechi, mechi ya kwanza kabisa ambayo ni mpaka kesho kutwa huwa nazikumbuka, ziko mechi tatu. Lakini mechi ya kwanza ni dhidi ya Kagera Sugar, ambayo ndio ilikuwa mechi yetu ya kwanza kupotea. Ile mechi kwa kweli iligubikwa na scenario nyingi sana za ambazo katika soka sio nzuri. Kwa sababu kuna, lakini pia kama mnafuatilia mpaka tuliweza kutozwa fine kama mnakumbuka, yes. Kwa hiyo kulitokea mazingira ambayo kwa kweli ile ndo mechi yangu ya kwanza, na kila siku na hata yule msemaji wa Kagera Sugar huwa anamwambia, ukija Dar es Salaam hapa tena omba Mungu labda uwanja wetu uwe bado, lakini uwanja wetu ukiwa uko tayari, aisee rafiki yangu ukija hapa lazima na wewe nikuanzishie kama kile kile.
Kwani ilikuwa ni tukio la nini na ilikuwaje?
Cha kwanza ilikuwa ni kwanza hatukupataga ushirikiano katika swala zima la uwanja. Day one tumeenda kufanya mazoezi, siku ya pili ambayo tumeenda kufanya mazoezi ambayo ilikuwa ni utaratibu. Hawakutufungulia gate. Mwisho wa siku wachezaji wetu wakazunguka. Lakini baadaye yule meneja akaja kutugeuzia kibao kwamba sisi tumechana zile nyavu ndio maana wachezaji wetu waliweza kupita. Kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Lakini ni mpira ambao kwa kweli ulitawaliwa na vimbwanga vingi, ambavyo kwa kweli huwezi kuvisema, vitu vingine unabidi tu vinyamaza, lakini utaona vimbwanga vingi. Kwa hiyo mechi ya namna ile kwa kweli ndio mechi yangu ya kwanza niseme katika usemaji wangu nimeanza kufanya kazi ya kuwa msemaji wa KMC na kutana na mechi yenye changamoto ilikuwa ni ile. Lakini pia mechi ya pili ilikuwa ni mechi na Yanga. Mechi na Yanga tulikuwa tunacheza Dar es Salaam uwanja wa Mkapa, lakini sisi tukabadilisha tukaomba tukafanye katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza.
Mwanza.
Tukapeleka Mwanza. Na tulijipanga vizuri na tulienda, vijana wangu walianza mpira vizuri, walicheza vizuri, lakini baadaye sasa sisi tulianza kutangulia kwa goli na Yanga walipoteana katika ule mchezo. Na kupoteana kwao kulisababisha kwamba wakawa wanacheza, hiyo ni mwalimu wao mwenyewe anajua wachezaji wake walikuwa wanacheza kwa namna gani. Lakini mwisho wa siku baadaye mwamuzi akaja akawabeba kwa kuwapa penalty ambayo haikustahili. Na kama unakumbuka kwamba TFF pamoja na bodi ya ligi walitoa onyo kwa yule mwamuzi. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ni mechi ya kwetu, kwa sababu kiwango tulichocheza sisi ilikuwa sio cha Yanga kupata matokeo. Nilisimama mpira unaisha, yani nilisimama hivi machozi yananitoka. Yani inakuweje nimetoa mechi Dar es Salaam naleta hapa, vijana wangu wanacheza vizuri, lakini mwisho wa siku watu ambao hawakuwa bora katika mchezo huu wanakwenda kupata alama tatu. Binafsi leo iliniuma mno. Lakini mechi nyingine ambayo nilitoa machozi nikadondosha mpaka kamera ilikuwa ni mechi ya Simba. Hii ambayo tulicheza uwanja wa Mkapa saa 1 usiku ambao tulipoteza.
Poteza kwa bao 1-0.
Kwa hiyo ile scenario ya Simba kupata Alama 3 ilikuwa haitofautiani sana na scenario ya Yanga kupata alama 3 kule Mwanza. Kwa hiyo mechi hizi kwangu kwa kweli zimekuwa ni katika kumbukumbu, niseme, na hizi zilifanyika mwaka jana. Kwa hiyo ni msimu uliopita na ilikuwa ni mwaka 2020. Sasa hivi tuko 2021. Kwa hiyo katika michezo yote ambayo tumecheza sisi KMC, hiyo michezo mitatu huwa naikumbuka, lakini kwa sababu najua kabisa kwamba Kagera nitarudiana nao Dar es Salaam, wakija hapa nitakacho, yani mimi nitawakaribisha kiungwana.
Unataka kufanya kama walivyofanya?
Kule si nilipoteza, ila wao hapa watapoteza zaidi ya hilo walopoteza. Lakini pia Yanga tutarudiana nao tukiwa sisi ni wageni, wao wakiwa ni wenyeji. Pamoja na sisi tutakuwa ni wageni, lakini lazima tuhakikishe kabisa kwamba machozi ambayo nilimwaga wakati tuko katika uwanja wa CCM Kirumba, basi wanakuja kumwaga wao katika uwanja wote ambao watakaotupeleka. Lakini mechi ya mwisho itakuwa ni ya Simba, ambapo sisi tutakuwa ni wenyeji wa huo mchezo. Sisi, mimi nililia pale nikadondosha kamera. Kwa hiyo wao wanaweza wasidondoshe kamera, ila wakalia kwa staili watakaoamua kulia wao wenyewe.
Na mechi nyingi zinachezwa, unahisi kuna njama zinapangwa na vilabu hivi vikubwa kwa hivi vilabu vidogo kuvididimiza kwenye mechi?
Hili sitaki kuzungumza sana kwa sababu mwisho wa siku nitakuja kuambiwa toa ushahidi. Lakini ni kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba it is inevitable. Kihalisia ni kwamba kila timu tu tujipange tu sisi wenyewe, kwa sababu sitaki sana kuzungumzia kwamba huenda kuna hiki na kuna namna hii na hii. Tutakapokuja kuambiwa toa ushahidi sasa itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sitaki zaidi kuzungumzia hilo, lakini mimi niseme tu kitu kimoja katika hili kwamba ifike wakati tuone kabisa kwamba ligi ya Tanzania ni ligi ya timu zote, sio ligi ya timu kadhaa. Hapana, ni ligi ya timu zote, kwa maana kwamba kila timu ipewe haki yake, kila timu ipewe kile kitu ambacho kinachostahili. Yaani timu inapoenda uwanjani icheze mpira ambao sisi tulijiandaa kupata matokeo lakini tumeshindwa, muonekane kabisa kwamba kweli mlishindwa, lakini mlishindwa kihalali. Au tulijiandaa kupata matokeo lakini kweli tulipata matokeo, lakini tulipata matokeo kwa maana ya kihalali. Lakini pia kingine ambacho ningelikuwa mimi, yani ingelikuwa ni mimi, adhabu hizi za waamuzi wetu mimi ningezibadilisha. Yaani ningezibadilisha kwa maana kwamba mwamuzi anapokosea, badala ya kumpa onyo, kumwambia kwamba nimkumbushe mechi zinazofuatia, let's say labda amefanya makosa kama mara mbili mara tatu, mimi cha kwanza ningempa onyo kwanza la kumfungia, kama ni mwaka mzima tungefunga, yani unamfungia mwaka mzima, lakini pia alipe gharama za timu husika ambao ameisababishia kupata matokeo ambayo sio sahihi, kwa sababu timu inapokwenda kucheza huwa inajiandaa, na wakati wa kujiandaa huwa ina gharama ambazo zinatumia. Wale wachezaji pia ile nguvu tu wanaokwenda kuitumia pale uwanjani kutafuta matokeo kwa ajili ya timu yao, ile pia ni gharama kubwa ambayo wanaitumia. Kwa hiyo mimi naona ili tuepukane na hizi habari za malalamiko ya waamuzi, kwa sababu unajua ukimwona mwenzako ananyolewa basi ndio unatia maji kwamba huyu aliwahi kuchezesha mechi fulani, lakini ikaja ikatokea sintofahamu, bodi ya ligi wakaja wakatoa adhabu kwake kwamba labda ilimkumbusha au ilifanya hivi. Sasa ili kile kitu kiweze kumalizika kabisa kwamba isionekane sasa kama ni mazoea, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akafanya kosa akajua kabisa kwamba si nitapewa onyo, si nitapewa adhabu ya miezi miwili. Lakini vipi ukija kumwambia kwamba adhabu kwamba kwanza nakufungia mwaka mzima, lakini pia utaingia gharama ya kulipa gharama zote ambazo hii timu husika ambao wewe umeisababishia shida ukailipa zile gharama. Mimi nadhani hakuna mwamuzi ambaye angekuja akarudia makosa yale yale, kwa sababu kama unamuona mwamuzi mwenzako amefanya kosa hili akapewa onyo, wewe kwa nini unaenda kulirudia? Ina maana mimi ninachoamini kwamba mpira unapomalizika wao wenyewe huwa wanafanya postmortem, wanaangalia nilichezesha hii mechi, lakini vipi maamuzi ambayo nilikuwa nayafanya, nilikuwa sahihi au sikuwa sahihi? Kwa hiyo kupitia pale ile postmortem ambayo anaifanya, anaona kabisa kwamba hapa nilikosea, lakini nakuja kupewa onyo, vipi tena unakuja kurudia makosa yale yale? Kwa hiyo nadhani mimi ningelikuwa ninaweza kabla, yaani mimi ndo ningekuwa naingia kwenye kutoa adhabu kwa waamuzi, lazima angelipa gharama za timu husika ambayo imeingia katika ile kadhia.
Basi so kila ambacho nakizungumza kikawe.
Amina.
Na sisi tunaombea, tutaendelea kuwasiliana na kuiangalia KMC ambayo Anaisema Christina, pira mapato, pira spana.
Pira spana, pira kodi.
Sasa itakuwa ni vita hiyo, sio pira tena. Mtazamaji, huyo ni Christina Mwagala ambaye ni afisa habari wa KMC. Wao wanajiita Kino Boys, wao wanasema wana pira spana, pira mapato, pira mapato. Kwa hiyo jina lolote ambalo utaona lina kati ya hayo matatu litafaa. Sawa, tumekuwa naye hapa Kizimbani kwa siku ya leo ya mwaka hii 2021, Kizimbani ya kwanza kabisa. Tutaendelea kuwa nawe hapa muda na wakati kama huu, tutakutana hapa. Mimi ni John Deki, tulikuwepo hapa kwa kiburi kubwa ya Grace Product ambao ni wazalishaji na wasambazaji wa vipodozi asili kabisa, akiwa na Grace Shampoo, mafuta pia ya watoto wanayo, lakini pia dawa ya meno ya wakubwa na watoto ambayo inaitwa Grace Zoazoa dawa ya meno. Kwa hiyo wanapatikana nchi nzima, unaweza ukawapata. Asante kwa Freedom Lioko, yeye amesimama kwenye kamera kuhakikisha kwamba tunaonekana vizuri na Christina hapa, na sisi basi tunasubiri hilo pira spana, pira mapato, pira kodi ambalo limezungumzwa kutoka KMC. Utazamaji mwema, tukutane juma lijalo. Kwa heri.